Tangu kuwasilishwa bungeni kwa ripoti ya matumizi ya fedha ya serikali kati ya mwaka wa 2013-14, mkaguzi wa hesabu za serikali Edward Ouko amekuwa akilaumiwa kwa kutofanya kazi yake kikamilifu. Baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Jubilee wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale walitupilia mbali ripoti hiyo.
The Auditor General last year, 2013, no, 2012-2013 accounts ya national government alisema 300 billion shillings was lost. Wote mnajua, mliona kwa gazeti. Wakati hiyo accounts iliangaliwa na Public Accounts Committee led by Ababu Namwamba then. Bunge ikaleta report kusema hakuna shilingi ilipotea.
Lakini kamati ya bunge la kitaifa ya uhasibu wa rasilimali za umma imejitokeza kumtetea mhasibu mkuu na kazi yake.
Wewe kama ni afisa wa serikali ambao umevunja serikali, umevunja mali ya umma, waache kuogopa ogopa bwana.
Kufuatia kutupiliwa mbali kwa ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali na baadhi ya wabunge, haya ndiyo maoni ya wananchi.
Auditor General tuliona ripoti yake ambayo alikuwa ameweka bayana mbele za vyombo vya habari na mbele ya taifa la Kenya. Kulingana na yeye, ile ofisi yake ni ofisi huru, haiko na chini ya mtu yoyote kutoka serikali wala kutoka upinzani, na yeye ameajiriwa na serikali kufanyia serikali kazi ya kuhasibu pesa za serikali. Wakati anatoa serikali ripoti yake, aidha kukosoa ama kukubali. Jambo ambalo tuliona katika vyombo vya habari likiendelea ni kwamba ripoti ya Auditor General wakati ilipokuwa inatoka, tuliona viongozi katika serikali wakijitokeza kuipinga, wengine walijitokeza kuikashifu, wengine walienda hata katika mikutano ya hadhara na kuizungumzia. Ni jambo la kusikitisha sana kama viongozi wa serikali wanaweza kutoka kwenda kukashifu ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali ambaye serikali hiyo hiyo ndio imempa hayo mamlaka ya kwenda kufanya auditing. Wakati ametoa auditing yake, serikali hiyo hiyo inaenda katika mabaraza na kuanza kumpinga kama mwanasiasa. Je, serikali ya Kenya itakuwa inaweka kila jambo kisiasa?
Auditor General kitambo akabidhiwe ofisi hiyo, ni mtu aliingia kwenye mchujo, akachujwa na wataalamu waliomuona anafaa, na bwana huyu akapewa mamlaka na Wakenya, si viongozi, kwa sababu katiba inasema lazima kila mfanyakazi wa serikali lazima awajibikie fedha za wananchi, na ndio maana sisi kama wananchi tulimpatia Auditor General, mhasibu mkuu wa serikali, nafasi hii kwa ajili ya kuzilinda na kuzichunga fedha zetu zinaliwa na wajanja namna gani. Bwana huyu mamlaka tuliyompa ametueleza baadhi ya taasisi, ofisi za serikali zinazokwanyua pesa hii bila huruma, na sisi tukakubaliana na yeye. Baadaye tumeona mambo fulani yanafuata nyuma. Baadhi ya wanasiasa wanasema hivi, huyu bwana hajafanya kazi yake inavyotakikana, kuna baadhi ya risiti aliziacha. Sasa swali letu ni, unamjua mtu huyu anakuja kwenye ofisi yako, anakuja anataka kujua fedha za wananchi zinatumika namna gani. Kwa nini usitoe risiti zote zinazohitajika ili akuchunguze aone kama umekula fedha hizi? Sasa imeonekana wazi mchezo huu ni wa viongozi walioko serikalini. Haijalishi anatoka mlengo gani, lakini ni mchezo upo, wamekuwa wakiufanya siku zote. Sasa sisi kama wananchi, sasa sisi si bunge la wazalendo, wananchi tunasema hivi, siku za mwizi ni 40. Yale mnayowafanyia wananchi hawa Hayataenda muda mrefu, kuna siku yatafika yatawageukeni, watoto wenu watabeba mizigo mizito. Tunachosema ni kwamba juzi tumeona waziri mmoja akienda kuhojiwa na kamati ya ugatuzi. Tuliona watu ambao hawahusikani ndani ya kamati ile walikuja kufanya fujo. Kumbe ni mchezo basi huko ndani ya serikali. Si kwamba mambo haya yanayoongelewa au ndani mhasibu mkuu wa serikali anayafanya ni ya uongo, ina maana mambo haya ni ya ukweli. Wale wengine wote ambao hamuhusiki, pilipili sio msio ila inawashia nini? Simwache watu hao wawajibishwe, warudishe fedha za watu. Tuliona Mumias, mambo yalikuwa hivyo. Leo imefikia ni kampuni ya shirika la ndege. Aliyekuwepo alifanya vizuri, amegeuza mgongo namna hii, eti fedha zimeliwa, kampuni leo imefilisika, inataka inunuliwe na baadhi ya watu wawili watatu. Jamani, Wakenya tunaenda wapi?
Auditor General tunaelewa kazi yake ni kazi ambayo inamhitaji mtu mwenye tajriba ya hali ya juu, na watu wa aina hii kupatikana ni nadra sana katika umati wa wasomi. Auditor General wakati alituma ombi la hiyo kazi, alipewa kazi baada ya kuchuchwa vilivyo. Kuingia ofisini, ameingia ofisini tuseme miaka 4 iliyopita. Kazi yake imekuwa kazi nzuri, haijasua rabsha zozote zile. Lakini imefika hivi majuzi ametoa ripoti zake. Na tuelewe kitu kimoja, hii kazi ya mhasibu mkuu wa serikali ni kazi ambayo inafanywa na mtu wa tajriba ya hali ya juu na ina makataa. Makataa yaani zile deadlines anafaa kutimiza kabla wakati kuisha. Yeye amefanya kazi yake. Yeye sio mstaki mkuu wa serikali. Yeye ni muhasibu. Kazi yake ni kupiga hesabu, akalenga mahali kuna ushauri wa kihesabu, akatoa mapendekezo kwa kamati ya bunge ya uhasibu wa fedha za umma. Yeye kazi yake ni kulenga. Ndipo amesema juzi katika wizara ya fedha, ambaye ndiyo kipeti kuu cha pesa cha taifa, kuna vile imebadilisha pesa kiasi cha bilioni 27, na akataja waziri wa pale ile wizara ile. Waziri hakufurahia. Waziri ametoka nje, ameikasifu ripoti ya muhasibu mkuu. Sasa sisi tuwauliza hivi, waziri ako serikalini, mhasibu mkuu pia ni mfanyikazi wa serikali. Tungetarajia kwamba wangekuwa wanafuruta kamba kwa upande mmoja. Hatungependelea kuona kwamba mfanyikazi wa serikali anamkasifu mfanyikazi mwingine mwenzie wa serikali. Vile tungeonelea ni kwamba bwana mhasibu mkuu angeruhusiwa apewe mkono, afanye kazi yake, atoe mapendekezo yake, yakiingia pale bunge ndio yajadiliwe kwa kina. Lakini kumrusha mawe na ripoti bado haijajadiliwa, tunaona kama hiyo ni kejeli. Juzi tumeona wizara, tumeona ofisi ya pili katika uongozi wa kitaifa, kiongozi wa kisasa amesema bwana mhasibu mkuu angelinganisha ile hesabu yake na hesabu ya waziri wa fedha. Tuwauliza hivi, bwana mhesabu mkuu angefanya hivyo, inamaanisha ofisi yake haina uhuru?
Kweli hiyo mtu alichaguliwa ndio afanye kazi yake. Ikiwa amefanya kazi yake na amesema hii pesa imepotea kwa sababu fulani, inafaa serikali ifuatilie ni nani alihusika kwa hiyo pesa. Mbona asitoe ile marisiti wanataka kupitisha kweli ilikuwa imeenda kwa njia hii njia hii. Na wanajua kabisa mambo ya serikali lazima ifuatwe, ndio wananchi wasinyanyaswe. Wakienda kutumia hiyo pesa watafilisia hiyo nini, hiyo kampuni hiyo itaanguka tena, vile ya Mumias ilianguka. Kwa hivyo tunataka serikali ifuate taratibu na ingaliliwe pesa vile ifuatwe polepole vile imeenda, na kila kitu ya serikali lazima ikuwe na marisiti yake na ile record ionyeshe ati hii pesa imefanyiwa ABCD. Kwa hivyo serikali isiende kando na hapo. Ikiwa hiyo mtu amekula hiyo pesa, akamatwe na arekese hiyo pesa ya serikali. Hatutaki ifilisike kila kitu hapa Kenya, kwa sababu kila mahali ukikuta pesa ikikuja imekuliwa.
Ni nani huyu mtu anakula hii pesa? Ikikuja pesa hata saa hii vile tutakuja kusaidika kwa hii mambo inatoka ng'ambo developers. Tuchunge tusikuwe na watu ya kufanya hii kazi kama hii. Kwa hivyo serikali iende taratibu na ingaliliwe kabisa, ifuatwe pesa ya serikali inafanywa kwa njia safi.
Auditor General alitoa ripoti yake, na baadaye watu wengine hata wabunge wale tunaheshimu wanapinga ripoti ya Auditor General. Mimi nauliza, kazi yao ni kutetea mambo ya bunge ama ukasifu mambo ya Auditor General? Auditor General kazi yake ni kulinda mali ya serikali kwa kila kona. Na mimi nashindwa baadaye hao watu wangefuata ni wakina nani wameenda na pesa ndio wanapinga ati Auditor General kitu alisema si sambamba na vile wanataka. Hao watu inatakikana wawache kuegemea upande moja. Auditor General kazi yake ndio inatakikana ifuate, kwa ajili kila mara pesa inapotea. Hata mtu mjinga akiweka kazi inakuaga anakuwa na mambo ya kuangalia mahesabu ya pesa yake, na bila kufuata mambo ya report, bila kufuata ripoti ya Auditor General, tutafuata ya nani ama tutafuata ya wabunge?
Kazi yake ni kufanya mahesabu. Auditor General. Hata hilo jina peke yake linakwambia kazi ya huyo mtu ni kazi gani. Na katika mambo ya hesabu kuna mambo tatu inafanyika. Ile pesa imeingia, ile imetumika na ile iko bank. Na ninafikiri hivyo ndivyo auditor alifanya. Alihesabu zile pesa zimeingia, zile pesa zimetumika na zile ziko bank. Kwa hivyo kwenda kusema ati hakufanya vizuri, si ukuje basi umuoneshe vile angefanya. Na unajua katika ofisi za serikali huwezi sema uongo, utasema ukweli, maana umeandikwa pale na macho yote ya nchi inakutizama. Kwa nini mnataka mtu aongee uongo na ameona? Kwa hivyo katika wizara zile zinaonekana pesa zimepotea, ni vizuri ijulikane ni nani amepoteza, ni nani alikuwa anasimamiza hizo pesa, ni amesimamia hiyo pesa, na ni kwa nini haionekani. Na kusema ati marisiti haikuonekana na huyo ofisa alikuwa pale na akaangalia na akahesabu. Hatutaki tuletewe marisiti ingine fake, tuletewe risiti zile zinaonyesha muda huo zilikuwa zimetumika, zilikuweko, lakini mkituletea marisiti zingine tutaweza kukataa. Kwa hivyo ni vizuri tutoe hesabu ya serikali itolewe na ukweli bila uongo. Kwa hivyo kama pesa haionekani, haionekani. Kwa hivyo ofisa kama huyo akisema kitu vile imefanyika, ni vizuri naye serikali iingilie, ijue ni kwa nini pesa haionekani na ni nani alihusika kutupa hizo pesa.
Ile ofisi imegushwa na hiyo ripoti itaenda ijitetee, kama hakuna makosa ionekane hakuna makosa, lakini kama ameona iko na makosa, hakuna mtu anaweza sema haina makosa, kwa sababu auditor amefanya kazi yake na kazi ile amefanya ameona kuko na makosa hapa na pale. Kwa hivyo hakuna mtu atoke mahali ama atoke ama ukiwa nani ndio ukuje useme hakuna makosa, hiyo auditor kufanya kazi yake, anga kazi hii kufanywa hivi, kazi ilifanywa mzuri. Na mimi nataka kusema viongozi wengine ni asante kwa sababu wamesema ile audit imefanywa, kile mtu abebe mzigo yake. Sio kusema huyu ni kutoka kabila hii ama kabila hii ama chama hii ama chama hii ingine.
Shida ya nchi hii ya Kenya uanga tuna politicize kila kitu na kurubbish without facts. Auditor General hajasema ati pesa zimeibwa. Yeye ame audit na imeonekana ya kwamba kuna pesa fulani hazionekani mahali hazipo, yaani hazijakuwa accounted for. Sasa na ame outline kila ministry, amesema ministry fulani pesa fulani zilipotea, ama parastatal fulani pesa fulani zilipotea. Sasa ni jukumu la parastatal hiyo ama ministry fulani, kama pesa kweli hazijapotea, wakuje na waoneshe jinsi penye pesa ziko.
Kwa sababu document zenye Auditor General alihitaji hakupewa. Hiyo ni kuonesha kwamba pesa zimetumiwa kwa njia ambayo hazieleweki. Sasa kama nchi, kama tutakuwa tuna rubbish ofisi kama ya Auditor General, hiyo ni kuua roho ya wafanyakazi wa hiyo ofisi. Hatutapata ripoti ingine kama hiyo, kwa sababu tumejua kila mwaka kama nchi huanga tunapoteza 300 billion. Ni nani anafanyanga audit ya hizo pesa? Na imejulikana huwa tunapoteza. Sasa yafaa kama nchi tukue accounted for. Kama pesa zilitumika, wakuja watuambie pesa tulitumia namna hii. Ama mimi kulingana na secretary wa finance bila aliongea, mimi najua kuna mahali pesa ziko. Akuje na atuambie kwamba pesa hazijapotea, pesa tulikuwa tumeweka kwa account fulani na pesa ndio hizi. Sio tu kukuja kurubbish bila facts. Hiyo itaonekana kama nchi tunadanganywa na tupate ukweli.
Ukweli wa maneno ikielezwa, waga serikali ndio chombo cha kwanza kulalamika, na sisi tushawajua kwa tabia zao na mienendo. Ripoti ikitoka, tuna wale tukiona tu wakitokelezea wakilalamika, tunajua haya, hiyo ishakulwa. Na tunashukuru sana, tunawajua, na tunashukuru sana pia ripoti ishatoka kwa Auditor General. Mimi la ajabu ambayo nashangaa na ni swali kwa serikali, mmepata ripoti kwamba pesa imepotea, ni jukumu la serikali kuona kwamba hiyo pesa irudishwe ama ni vipi hatua inaweza chukuliwa. Si tena kusema kwamba hati hiyo ripoti inaelekewa siasa. Hiyo tayari inaonyesha ama ni dhihirisho kwamba msingi wa hii serikali ni msingi wa kuangalia ama kuangalia ufisadi kwa upeo wa umbele. Manake mimi sijasikia hatua gani imechukuliwa, ni malalamiko tu. Na yule ni msomi ambaye ametoa hii maneno, manake yule jamaa ni msomi wa hali ya juu kulingana na mambo ya hesabu. Wewe mwenyewe hata uelewi hesabu, lakini kidomodomo ushapiga kwamba hiyo si haki. Sio tuelezee ile unajua. Ya pili pia mimi ningependa kuelezea hivi. Juzi mmesikia kwamba ripoti pia ya Hustler Jet. Hii Hustler Jet hiyo pesa yetu ilienda hivyo, sasa hivi tumeambiwa kwamba hakuna lolote. Pia tunajishangaa. Sasa Kenya itakuwa tukienda pande hii tunadanganywa danganywa kama watoto. Hata pia sisi ni wasomi na pia tunaelewa vile kunaenda. Ingawaje hii ufisadi sasa imeenda sana kiwango ambacho hatujui. Najua kuna wale wabunge wanataka kuwa mabilionea sasa, maanake tayari wako milionea. Kuna wale pia wanataka kuwa matrilionea kwa hii nchi, na njia ambayo anataka kuwa nayo si ya biashara, ni ya ufisadi. Tunawaomba tafadhali badilisheni mwenendo. Ripoti kama hii ikiwa ishatoka, inafaa tuangalie ni imepotea kivipi.
Kama Auditor General ameshatoa ripoti yake ya kwamba pesa zimeenda huku, zingine zimeenda kule, lakini kuna pesa zingine zika unaccounted. So kwa ile ofisi ambayo pesa ziko unaccounted, hasa rais wetu anafaa kuwe na side mirror kila upande, aangalie kweli yenyewe hapa hivi kuna shida, kwa sababu unaweza kuwa ndio driver unaendesha, lakini hauoni mambo ambayo inafanyika kule nyuma. Lakini ile side mirror pale inaweza kukusaidia kuona kitu gani inafanyika kule kwa gari huko nyuma, kwa sababu kuna wengine wanaweza kaanza kubishana, kuna wengine pale hivyo wanaweza kaanza hata hawataki kulipa labda fare kwa gari. So watu kama hawa ni wao waziri wetu ambao wamekula pesa, na wakishakula hizo pesa hasa hawataki kuwajibika, kwa sababu huyo Auditor General amesema tu only simple, kuna pesa hapa hivi ziko unaccounted. Hasa tayari wenyewe wameshaanza kujipiga midomo, wameshaanza kubabaika, wameanza kushtuka tayari, kwa sababu hizo pesa kweli walikula, na vile wameshakula hawataki kusema vile hizo pesa walikula. Si hataki kujua kama walienda kulala Kongo kwa fedha, wanaweza kuwa walienda labda kulala kwa hiyo gold, ama waliamka asubuhi wakaenda South Africa, sisi hatutaki kujua, lakini hizi pesa zinafaa zikuwe accounted. So rais anafaa angalie hao watu kama wale, au wanafaa hata sasa asikuwe kwa ofisi, kwa sababu ukishaanza kubabaika inaonyeshana tayari kuna kitu unaficha. So huyo mtu akishaficha hiyo kitu anafaa kwanza afutwe kwanza kazi, aende nje nyumbani. Akishaenda nyumbani, bas hasa ofisi yake aende kuchunguzwa upya, mtu mwingine aweke pale, mtu ambaye anaweza kukosa kula pesa ya watu wengine, kwa sababu hii ni pesa ya umma. Hii labda hata ile trilioni 1 ilikuwa iko pale.
Auditor General alifanya kazi yake, na ningeomba bunge ipatie huyo mtu nguvu mingi. Kwa nini nasema namna hiyo? Tumekuwa na hii body inaitwa anti-corruption. Hatujaona wakifanya kazi mzuri. Sababu sasa mambo imejitokeza ya kwamba watu wa ushuru pesa yao imeporwa. Ama huyo Auditor General anasema ya kwamba hii pesa haijulikani ilifanya nini. Instead ya wewe muhusika kukuja na makaratasi uonyeshe Auditor General, hii pesa unateta juu yake imetumika hapa na hapa na hapa, wewe unaanza kuteta. Na Kenya imejulikana kwa ufisadi. Kenya tumejua serikali wale watu wako na vyeo kubwa kubwa ni wapora, wanapora nchi. Sasa Auditor General akifanya kazi yake atuletee ripoti, mnaanza kuteta. Sasa mimi ningeomba namna hii, wananchi wa Kenya tukae nyuma ya huyo Auditor General apewe nguvu, hata hawa anaweza kuprosecute kama mtu amepatikana ametumia pesa ya nchi kwa njia ya stahili. Akipewa nguvu namna hiyo, hatungekuwa sasa tunangojea baada ya kutoa ripoti tunaangalia sasa anti-corruption, sababu yeye angechukua jukumu mara moja na kufuata huyo mtu mwenye ametumia pesa ya serikali kwa njia inayostahili na kumpeleka kotini. Na ndio unaona Auditor General ametoa ripoti yake, siasa imeingia. Sasa si watu waambie pesa iko wapi? Sisi tunahitaji pesa. Unakuta ya kwamba kila kitu imeporomoka. Ukienda Mumias iliporomoshwa. Kenyatta Hospital hakuna madawa. Jomo Kenyatta Airport pesa imepotea.
Auditor General ambaye ni Bwana Ouko alifanya kazi yake kikamilifu na alifanya kazi yake kulingana na profession yake ya auditing. Na sisi kama raia na sisi kama bunge la wazalendo wa Kenya mzima tunawaunga mkono aendelee kufanya hiyo kazi, na sisi tuko nyuma yake kabisa, kwa maana ripoti haiwezi tolewa na inaenea kwa gazeti, pesa zimepotea kwa kila kaunti, na hizi pesa zinaenda wapi? Muizi ni muizi, hata ikiwa yeye ni gavana, ikiwa yeye ni seneta, ikiwa yeye ni nani, pesa ikipatikana ikipotea kwa ofisi yake ni yeye muizi. Kwa maana ninaomba Wakenya wote wawache mambo ya mtu muizi akiiba anajificha kwa kipati ingine, ati yeye ni pati hii, sasa anaungwa mkono, anaingia tena kwa tribe ingine, kama akisaiba pesa anajificha huko. Kwa hivyo tunataka hii mambo iende vizuri na wawache bwana huko afanye kazi yake vizuri sana.
Serikali ya Kenya introduce kitu tunaita anti-corruption certificate kama ile ya certificate of good conduct. Sababu gani? Wengi wa public officers wamesaa kuwa wengi wao corrupt somewhere, na hiyo corruption haikuonekana, lakini iko kwa records. Kwa hivyo kila mtu inastahili, any public officer, any aspiring person to become a public officer or an MP, senator, governor, wawe na hiyo certificate inaitwa anti-corruption certificate. Ina certify ya kwamba you are not corrupt. Lakini hao wote unasikia wanaongelelewa ati maofisi zao pesa imepotea. Ukijaribu kuchunguza utapata wamesha kuwa corrupt mahali. Kingine kwa Auditor General, mimi nimewatch asubuhi kwa Breakfast News akihojiwa, alisema vizuri sana, kuna rekodi zingine hajui hata yeye. Kwa hivyo nauliza ya kwamba hii inaweza kuwa labda zimechukuliwa na upepo. Kama upepo unaweza chukua vitu kutoka kwa ofisi, na je, hawa tuko hapa nje, hii tunaongea itachukuliwa na nini? Mi nauliza ya kwamba kwa sababu sitaki kusema ati naomba serikali, siombi serikali. Serikali ifanyie wananchi kazi, la sivyo 2017 iko na ikikuja hizo pesa wajue ya kwamba ikiwa ni governor ama ni minister fulani, ministry yake imepoteza pesa, achunguzwe kutoka vile aliingia kwa ofisi, alikuwa na nini kwa maendeleo yake na mamilioni yake, na sasa ameongeza nini, na ameongeza kiwango kisichotakikana ama ni kiwango kinachotakikana. Lazima ijulikane biashara yako inaleta faida gani, na ukanunua nyumba bilioni 2 na hapa zimepotea bilioni 20, na ukanunua nyumba bilioni 2 within less than 5 years, what was your profit? Imagine ndio ukanunua hii bilioni 2 ama ulichukua loan. Unapata mtu anunua hii nyumba within less than a year, anatoa pesa wapi? Na mtu amefanya biashara miaka 20 hawezi akanunua hii. Corruption inaanzia hapo. Kila mtu anasema ninataka na mimi 2017 nikuwe governor. Sasa hapo ndio wizi inaendelea. Driver yetu aangalie makanga yake.
Ufisadi umeturudisha nyuma, na mhasibu mkuu amefanya kazi yake kufuatana na elimu yake na kazi yake. Mimi ningependa kusema kwamba Anti-Corruption Commission, hii tume ya kukabiliana na ufisadi, sasa inafaa itangaze wazi na kubandika kwa mabango hawa wafisadi. Isiwe tu tubandike wale magaidi kila mtu awaone, lakini inafaa sasa wabandike wazi ili tujue fulani wa fulani alipata ile mali kwa sababu ya nini? Ya ufisadi. Kwa sababu niseme hivi, vijana hawana kazi kwa sababu ya ufisadi. Kenya imerudi nyuma kwa sababu ya ufisadi. Nchi kama Malaysia, Singapore, Kenya ikizaliwa walikuwa pamoja, na sasa hii tumerudi nyuma.
Tumerudi nyuma kabisa, sio kwa sababu hatuna rasilimali, tuko nazo, lakini kwa sababu ya ufisadi na watu fulani wanataka kuziweka kwa mifuko yao, ambapo Kenya ni kubwa kuliko mtu binafsi. Kuna mtu binafsi anataka kujiweka mkubwa zaidi ya Kenya, ndio wameturudisha nyuma zaidi. Kwa hivyo lazima kuwe na uwajibikaji. Kiongozi ama viongozi wetu inafaa wawajibike, watoe wazi hao watu ambao wamekula pesa za wananchi ambao wanalipa ushuru.
Jambo lolote linalofanyika Kenya, bora tu liingize siasa, litakufa kifo cha natural death. Kwa sababu gani? Manake juzi hapa tuliona Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe akishangaa kwamba kwa nini kiwanja cha ndege kikodishe mabasi kwa shilingi milioni 100, iwe inalipa mabasi 10 shilingi milioni 10 kila mwezi, na ili hali NYS wako na mabasi ambao bado serikali inaweza kulipa shilingi 100,000. Baadaye hatukujua ni wenye wale mabasi, hatukusikia wamekamatwa, hatukusikia wamepelekwa kotini. Baada ya muda si mrefu tunasikia shirika la ndege la Kenya Airways linafilisika, limepoteza bilioni 69. Je, kama tungekuwa na mlango mwingine wa kushtaki wale watu ambao walihusika na yale mabasi, kandarasi ya yale mabasi, tungewaona mahakamani. Hakuna mtu aliye mahakamani kwa kutapeli nchi ya shirika la ndege la Kenya. Leo hii mhasibu mkuu wa serikali Bwana Ouko anakuja vile pesa za serikali zimepotea. Hawa hawa wanasiasa ambao ni mlango mmoja tu wa serikali wa watu kutokea, wametoka kupiga hiyo ripoti vita. Hii ina maana kwamba ndani ya nchi ya Kenya mtu yoyote anapoiba, nyumba ya kuingilia na kukatalia ndani na kuwa salama ni nyumba ya siasa. Wakati mtu ameingia katika siasa, hata akiwa mwizi, hata akiwa na kesi kotini, bado hiyo kesi itakuja kutupwa. Maana tumeona hata wengi wakiwa na kesi kotini, bora tu wawe wanasiasa, hizo kesi zitatupwa. Tumeona watu wengi wakihusika na mambo ya kupelekwa kotini na hata wakawa kotini, lakini mradi tu ameingia siasa, bas kesi yake inaisha. Twasema hivi, ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali isipigwe vita. Badala ya kupigwa vita ni mashirika husika ama wizara husika zianze kujichunguza, zirekebishe, manake hizo ni pesa nyingi sana ambazo serikali ikizitumia vizuri, nchi hii itakuwa imesonga mbele kimaendeleo na kimaadili pia. Hivyo tunasema kwamba viongozi wetu, acheni kuweka siasa katika kila kitu. Maana tukisema mhasibu wa serikali akisema pesa za serikali zimepotea, hajasema mtu ambaye amechukua hiyo pesa. Lakini wewe unapojitokeza kutetea serikali, unatetea serikali kama nani? Unatetea serikali kwani wewe ni serikali? Wewe ni mwananchi tu ambao pia kura ndio imekuweka pale, na ni kura ya wananchi, ushuru wa mwananchi ndio umekuweka pale, na mhasibu wa serikali mkuu anasema kwamba ushuru wa mwananchi umetapeliwa. Wewe unapoona ushuru umetapeliwa, unajitokeza kusaidia serikali. Unasaidia serikali namna gani?